BMG pamoja daima.
Mimi nimekuwa nikiziona hizi sherehe kwa muda mrefu, lakini nafikiri mwaka huu kama moto umekuwa mkubwa zaidi, na wasiwasi huko tunakoenda moto utapamba zaidi. Na mimi asubuhi leo nimevishwa hii shati bila kujijua, nikajikuta tu nimetoka, lakini sijilaumu. Najiona nimependeza tu. Kwanza akikaa katikati yenu hivi inakuwa nzuri zaidi kuliko hata nikitembea mwenyewe barabarani. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini la pili niwapongeze kwa sababu ukiondoa siku ya wanawake ya mwisho iliyopita mpaka sasa, mambo mengi yamefanyika kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo lazima tujipongeze. Inawezekana kuna changamoto, lakini wakati mwingine tunajisahau, tunabaki kulalama na kugugunia kwenye changamoto. Tunasahau kutizama mema mazuri ambayo tumefanya. Kwa hiyo niombe tuchukue fursa hii kujipongeza kwa yale mazuri tuliyofanya. Tusikae tu tumekwama kwenye changamoto. Kwa sababu mama hapa Grace, mimi kwanza nilipomwona nilifikiria umri. Kuna siku nilikuwa namuuliza Levi, huyu mama hajarudisha miaka nyuma huyu. Levi akaniambia ni mvi tu kama zako. Sasa nisikia hapa kuna mtu anasema eti mvi ndio hekima. Mvi sio hekima. Mvi za siku hizi hizi ni haya mafuta mafuta tunakula haya. Lakini mimi nikupongeze. Wengi tunamuomba Mwenyezi Mungu tufike hapo. Na wewe umeelezea vizuri. Ili basi mwendo wake ulivyo, rahisi sana wengine kuchupa madirishani kabla halijafika kituoni. Kwa hiyo kama ulivyoshauri watu wamuombe Mwenyezi Mungu, wamtegemee Mungu ili awape nguvu, ili ufanye kazi kwa uadilifu, na siku yako ya kustaafu ikukute ukiwa na afya njema kama alivyo mama yetu hapa Grace. Lakini kikubwa kingine ni kwamba Grace amefanya kazi kwa uadilifu. Watu wanashangaaga, watu wa masijala, siku moja nilikaa nao na wapa stori zao, wananishangaa, huyu katoka nazo wapi? Mbona anaonaga anashuka kwa gari anapanda ngazi tu. Nikamwambia hapana, lazima nijue kitu gani kinaendelea. Lakini mama Grace sifa yake kubwa, mimi si mtu nachelewa kazini. Nafikiri wengi wamegundua nikichelewa ujue kuna sehemu nimepita, lakini utaratibu wangu maisha yangu yote ni saa 1:30, maximum saa 2. Sasa katika mtu ambaye sijawahi kumuwahi kabla yake ni Mama Grace. Yaani siku nikaja nikakuta yani huyu hajafika, ujue siku hiyo kuna tatizo. Mara nyingi wako sio yeye tu, lakini wako wengi ambao hupenda kufanya kazi kwa uadilifu sana. Na mimi naye hata kama ni mkuu wa mkoa, lakini unaweza kuwa na mtu yuko masijala anafanya jambo ambalo na wewe unajifunza. Sasa sio rahisi mkuu wa mkoa kuja kusema jamani, jamani, nimejifunza kwa Mama Grace hili. Unajifunza kimya kimya tu. Sasa katika kitu ambacho huyu mama saa 1:30 unafika pale, unamkuta tayari faili alilolikuta liko pending. Saa 1:30 anapanda nalo ngazi, analiwaisha ili ulikute. Sasa huu ni uadilifu, na kuna vitu vingine vizuri vingi. Nafikiri kubwa zaidi tukitaka kumpa heshima ya kustaafu ni kuiga yale mazuri yote, ili pengo lake tuwe tumeliziba vizuri atakapokuwa ametoka kwenye utumishi. Kwa hiyo niwaombe sana sisi tunaobaki, lakini na mama naomba utuombee. MC hapa kasema, sasa kabla MC hajasema na mimi nilikuwa nanong'ona na DC pale, lakini DC tumekubaliana kwamba mimi nitarani katika kama Mama Grace, yani nikifika 60 taanza mambo ya Bwana kuyawekea mkazo zaidi. Maana nayo haya sio ya kuyawaisha, unajua lazima uyawekee utaratibu.
Sasa DC anang'ang'ania, mkuu unasikia? Unasikia, akasema lakini huyu kaishapiga 60 na cheki tayari imeshaanza kule PSSF kushtayarishwa. Kwa na mimi ngoja nichungulie cheki itakavyokuwa imekaa. Walaki huyo mama sana kupiga neno, unajua ana sababu, ana nguvu za kutosha. Sasa bado unasubiri rasi aseme OC sijui nini, alafu unajifanya kukemea. Unajua haya madude yanaweza kuwa yanagoma kwa sababu yanajua nayo huyu tatizo. Lakini niseme tu mama, wewe unatukumbuka kwenye sala na maombi, na sisi tutakuwa tunakukumbuka. Mimi ningeomba wakina mama na madada tufanye kazi kwa bidii. Kama mnavyoona serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ya kazi. Tufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi mpaka wewe uridhike. Usisubiri anayekusimamia aridhike. Fanya we kazi uridhike wewe. Hiko ndio kipimo cha kwanza. Fanya kazi mpaka mwenyewe useme hapa nimefanya kazi. Usisubiri mtu akusifu au akukosoe. Fanya wewe mwenyewe kwanza mpaka uridhike. Lakini cha pili kikubwa, kwa hali ilivyo sasa, tujiendeleze. Nimekuwa nikifuatilia sana pale ofisini kwenye kujiendeleza, na hii rasi labda tukae na watumishi tuwaambie spidi ya kujiendeleza bado si kubwa. Hatuwezi kutoka wote, lakini siku hizi kuna nafasi nyingi za kujiendeleza ukiwa bado ofisini. Lakini pale ofisini nimeona spidi sio nzuri. Nafikiri kwa mwaka huu sasa tunapoazimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, hebu lengo letu tunapotoka hapa liwe la kujiendeleza. Jiendeleze, na haswa nyie ambao bado mko kwenye umri ambao ukijiendeleza tija inaweza kuwa kubwa. Hebu tujiendeleze, kwa sababu katika kujiendeleza akili inachangamka na wewe mwenyewe unaweza kupata tija binafsi na kuleta ufanisi kwenye kazi. Lakini mimi niseme katika watu wanafanya kazi sana rasi ni hawa kina mama sana. Kuna yule mama sijamuona kama mwezi hivi. Yule mama pale ofisi ya tenda tu anafanyaga usafi, yule mweusi. Mwezi wa 4 nafikisha miaka 5. Yule mama kila siku hata nikiwahi saa 12 yeye nitamkuta. Sasa kuna watu kama hao lazima tuwatambue, kwa sababu naye ana kitanda cha kulala kama sisi, ana godoro, lakini yule anajitoa mno na wa mwisho kuondoka. Wakati mwingine unamkuta anapiga deki ofisi ili asubuhi tuikute safi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kufanya kazi na wakati mwingine sijui, lakini sitaki kuwakatisha tamaa wanaume wenzangu. Na hisi wanawake pale ya rais wanafanya kazi sana kuliko wanaume. Sijui, lakini hilo sijalifanyia utafiti wa kutosha, kwa sitaki kuling'ang'ania sana. Lakini niseme tu tuendelee kuweka juhudi kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi na maendeleo ya taifa letu. Lakini kingine vile vile tusimamie familia zetu. Hakuna namna familia ikasimama bila mwanamke. Hakuna namna. Sijui, mimi sijaona sayansi nyingine. Baba utaishia kufoka, kuchapa, lakini mtu haswa anayeweza kusaidia. Na familia zetu jamani, tusidharau. Ndio alikotoka mkuu wa mkoa, ndiko alikotoka rasi, ndiko alikotoka DC Nyimbi, ndiko alikotoka mwenyekiti, katibu na sisi wote. Kwa mwisho wa siku kwenye familia hizi ndio zitazalisha watu ambao tutakuja RS. Kwa hiyo tuweke mkazo kwa familia zetu, tusimamie watoto wasome. Jamani, watoto wasome. Kama ni kuuza wigi uza. Kama ni kuuza kitenge, sijui kama kuna kitenge cha siku ya wanawake, ukikivua hapa kakiuze, kalipie school fees. Yaani liwalo liwe, lakini hakikisha kama ni madeni, beba madeni mpaka amalize. Katika hilo usiwe na wasiwasi. Na mimi nasema ukifanya hivyo Mungu naye atakubariki. Kwa hiyo jamani, swala la watoto na shule na maadili, hilo halina mbadala. Lina faida kwako, lina faida kwa nchi.
Kwa sababu mwisho wa siku hawa watoto hawana, hakuna namna. Hakuna siku mkuu wa mkoa atashuka kutoka mbinguni. Hakuna siku inchaji wa masijala atatoka mbinguni. Ni watoto hawa hawa tunaowalea ndio watakuja pale kuwa marasi, kuwa maasi, kuwa manani, masekretari, ni hao hao. Hatuna namna nyingine, yani Mungu hajatuonyesha namna nyingine. Kwa tuwalee kwa imani, tuwalee kwa kupata elimu. Na ni kwa sababu akina mama nimetoa ujumbe huu. Lakini mimi niwapongeze mwenyekiti, nitaka kumwambia tu. Mwenyekiti sijui kaenda wapi, katibu yuko hapa. Amtafute Levi ule utaratibu wetu. Si Levi mnamjua? Yule jamaa ambaye ameshikilia afya ya mkuu wa mkoa akachukua yeye. Kwa Levi, mumbane Levi ili aweze kukamilisha utaratibu wetu. Lakini mchangamke kwenye fursa. Msibaki na mambo madogo madogo haya. Msiridhike. Umoja huu mwenyekiti na katibu, msiridhike kufanya mambo madogo madogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Awali ya yote ninawapenda sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya pekee, siku ambayo Mungu wetu imempendeza tukae kwa umoja, kwa pamoja, ili kusudi tuweze kufurahi, kubadilishana mawili matatu. Na pia ninapenda kuwashukuru sana kwa watumishi wote ambao tumefanya kazi pamoja. Najua kuna mambo mengi ambayo yawezekana tulikwazana. Ninaomba sana mnisamehe. Mimi ni binadamu tu, ni mwenye mapungufu. Asiye na mapungufu ni Baba yetu wa mbinguni pekee. Ninaomba mnisamehe. Siku nyingine tukikutana msije mkasema haka nako, hapana. Kwa hiyo tuendelee kufurahiana, kuchekeana kama siku hii ya leo. Na pia unapofurahi unaongeza siku. Ukinuna uso kwanza unashuka, yaani viungo vyote vinachoka. Tujitahidi kuwa tunafurahi. Furaha inaficha mambo mengi, na furaha ni tiba. Ukiwa hauna furaha, magonjwa nyemelezi mengi mengi yatakuja kwako. Tujitahidi kufurahi. Najua kuna mambo mengi tunayokutana nayo maofisini, lakini tumuombe Mungu atusaidie. Bila msaada wa Mungu hatuwezi kuvuka. Mtu anakuja na mambo yake kutoka nyumbani, anakufikishia mzigo wewe. Usipomtegemea Mungu na wewe utasema si bora niondoke hapa ofisini nikakae nyumbani. Lakini ukimtegemea Mungu, mwambie Mungu nitie nguvu, peke yangu sintaweza, bali kwa msaada wake unayaweza, katika yeye akutiaye nguvu. Nami nilikuwa naona ni safari ndefu sana miaka ya nyuma, najiuliza hiyo 21 itafika lini? Na hata nikawa natamani kukatisha safari, lakini nikafika mahala nikamuuliza Mungu, safari yangu hii ya utumishi niikatishe? Nilikuwa na maombi ya muda mrefu, lakini jibu nikapata. Mungu mwenyewe akanijibu akasema, mwanangu, jipe moyo, utafika mwisho. Na hatimaye mwisho umefika. Ninapenda kuwatia moyo wapendwa wangu, pamoja na changamoto nyingi za makazini, changamoto nyingi za kazi, changamoto za watu mbalimbali tunaokutana nao maofisini, ninapenda kuwatia moyo, jipeni moyo, mwisho wenu utafika. Mtafika kama ndoto. Kama mimi nilivyofika, nilikuwa kama naona ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikubwa ninachowaomba, msiache kuomba. Kila mtu kwa imani yake, ombeni, Mungu atawasaidia. Kweli kuna kipindi unaona ni kigumu, kazi zinakuwa za ajabu, Unaona ni bora niache, lakini ukiwa katika maombi Mungu atakusaidia, utayashinda. Ninapenda kuwasaidia katika hilo, msimame katika kumwomba Mungu na kumtegemea yeye. Changamoto zipo, na hata ukiamua kukatisha safari ya utumishi utakutana na changamoto pia huko uraiani. Utasema la, bora nisingekatisha, kurudi haiwezekani, hiyo itakuwa imetoka. Ninawatia moyo, jipeni moyo, mtashinda na mtafika mwisho wa safari. Viongozi wangu katika ofisi yetu, baba mkuu wa mkoa, baba rasi, mama mkuu wa wilaya, ninawashukuru sana sana kwa sababu tendo hili mliolifanya ni jema mno. Hawa wamama leo hii wanafurahia sana wanapowaangalia, wanawaona mbele mmekaa, wanaona na viongozi wetu tuko pamoja nao. Kwa hiyo msiache kushirikiana nao, wanajisikia vizuri, wanajisikia amani, na hata hali ya utumishi inaanza kama ni safari, inaanza upya. Nadhani siku ya kesho itakuwa ni siku nyingine tena ya utumishi, baada ya kukaa na kuongea na viongozi kwa ukaribu na kubadilishana mawazo. Ninawapongeza, ninawashukuru sana. Ninapenda kuwaaga viongozi wangu. Mungu akipenda tuonane uraiani. Karibuni sana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Israeli uliwavusha watoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Sasa mimi mama yangu mzazi jina lake alikuwa anaitwa Grace. Alishatangulia mbele ya haki, lakini mtoto wangu wa tatu naye anaitwa Grace. Kwa nimezoea kumuita Grace mama mtoto. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, nilikuwa nimeona kwenye zawadi alizopewa hapa, kwa natafakari kwamba mtu anapokuwa amestaafu inawezekana anapenda kupumzika zaidi. Nitaomba azunguke humo madukani atafute shuka nzuri na blanketi nzuri atakayokuwa ameridhika mwenyewe, ataniletea bili, nitamlipia. Lakini pia mimi kwa dhamana nilionayo kama afisa mwajiri, ninapenda niwashukuru na kuwatia shime akina mama wote kwa kuwa siku hii ni siku ya wanawake, na tunafahamu kama taifa tunawategemea akina mama, kama jamii tunawategemea akina mama, na hata kama waajiri tunawategemea wafanyakazi akina mama ambao ndio chimbuko la familia na ndio chimbuko la malezi mema kwa watu wote wema, ingawaje hata kwa wale wabaya bado yanatokea huko, ambao ninaamini hizo ni changamoto za kidunia. Kwa hiyo nilivyoona mmekutana hapa, na kwa kuwa tumeingia nasema Tanzania ya uchumi wa kati, ikawa naona kweli jinsi mlivyovaa, mlivyotokelezea, na hata function yenyewe inaonekana ni function ya viwango. Kwa hiyo niendelee kuwatia shime, lakini ni waase na wale ambao sio wanachama waendelee kujiunga, kwa sababu katika shughuli kama hizi siku zote wanadamu tunategemeana.
Lengo la kikundi hiki, moja, kujiinua kiuchumi na kusaidiana katika masuala mapana ya kijamii yanayomtokea mwanakikundi, hususan maafa, majanga na sherehe. Pili, kukusanya fedha kwa ajili ya kukuza mitaji Na kutoa mikopo yenye masharti nafuu, riba ndogo, kwa ajili ya kujikimu na mahitaji ya dharura au kuanzisha miradi ya kujikomboa dhidi ya umaskini. Tatu, kuratibu na kutekeleza mbinu zinazoweza kuleta maendeleo katika kikundi na wanakikundi kwa ujumla. Tatu, mafanikio ya kikundi. Tangu kuanzisha kwa kikundi hiki, huduma mbalimbali zinazochanganuliwa na kubainikwa kuwa kwa kikundi zimekuwa zikitolewa na wanakikundi kwa wakati na kwa ukamilifu. Huduma hizo ni pamoja na: moja, kumhudumia mwanachama na mwanafamilia tegemezi ambao wanaishi na mwanachama anapoumwa na kulazwa hospitali kuanzia siku 5. Na inapotokea msiba. Aidha, kikundi kimekuwa kikitoa huduma wakati wa harusi na wanachama, mtoto na mwanachama mwenyewe. Pili, kutoa huduma kwa wahitaji, wagonjwa hospitalini, wazee. Tatu, kununua vifaa vya kupamba na kupika katika sherehe mbalimbali za kiserikali au kijamii. Nne, kupata mikopo kwa wakati kwa ajili ya mahitaji mbalimbali kama vile kusomesha watoto, kujenga nyumba, kununua viwanja na kadhalika. Aidha, kikundi hiki kimetujengea upendo mkubwa. Mbali na sisi kuwa wanakikundi na wafanyakazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini sisi pia ni ndugu wa kufaana. Tano, kushiriki kamilifu katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo hufanyika tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, ambayo ndio siku ya leo. Sita, kuandaa sherehe na kumwaga mwanaumoja anapohama au kustaafu. Leo tumeadhimisha kwa siku ya Grace Kuhaba.